Maaskofu wa kanisa la Glory of Christ Tanzania Church maarufu Kanisa la Ufufuo na Uzima pamoja na mawakili wao wamewasili Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma kwa ajili ya kesi yao ya kuomba amri ya muda kuondoa zuio la kuendelea na shughuli za kidini. Kupitia wakili wao Peter Kibatala, kanisa hilo liliwasilisha shauri namba 13189 la mwaka 2025 dhidi ya mkuu wa jeshi la polisi IGP, mwanasheria mkuu wa serikali na msajili wa taasisi za kiraia. Kesi hiyo inalenga kulinda hadhi ya usajili wa kanisa hilo huku rufaa dhidi ya zuio hilo likiendelea kusikilizwa. Kanisa hilo linaongozwa na Askofu Josephat Gwajima ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kawe mkoani Dar es Salaam kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Katika shauri hilo, Glory of Christ Tanzania Church inaomba mahakama kutoa amri ya muda itakayoruhusu kuendelea kwa ibada na shughuli nyingine za kidini hadi pale rufaa iliyowasilishwa kupinga hatua ya serikali kufungia kanisa hilo itakaposikilizwa na kuamriwa rasmi. Wakili Kibatala akiwa ameongozana na viongozi wa kanisa hilo amesema kuwa lengo la ombi hilo ni kuhakikisha kuwa haki za msingi za waumini wa kanisa hilo ikiwemo uhuru wa kuabudu kama ilivyoainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinazingatiwa huku mchakato wa kisheria ukiendelea.